Okay. Kwa nini shetani wanga wanajaribu watu wa Mungu sana? Sangena na kitu tofauti bali na Steve, bali na Elvis surely. Sangena na mtu tofauti kabisa. Sijasema ilikuwa iende na, sijasema iende na Champe, wali iende na Marcus, wali iende na Dave. Lakini ingeenda na kitu tofauti, hata ng'ombe. Chuka hata ng'ombe aende nayo instead of Elvis. Unajua nakumbuka venye huyu Elvis ako na power. Na Dave pia aliambiwa apeleke huyu jamaa church aombewe aongeze nguvu na hakuenda. Sasa sisi tutafanya aje? Hata Steve yenyewe, Elvis yenyewe alisikia wale Three Lions alimwambia hakikisha uende kanisa uongezwe nguvu zaidi. Na Elvis ndio atakuwa anakuombea kwa hii studio yako kama pastor, private pastor. Mimi sikuona hizo vitu zikifanyika. Ninaona tu days ilikuwa tu normal. Days ilikuwa tu normal queen. Sai Steve, sai Elvis amekaa sana umali yako. Hatujui kitu anakula huko. Hatujui analiswa nini huko. Mimi hii kitu, mimi sitaki mchezo. Hatutakuwa kila mara hao madevil wana approach Dave, na hakuna siku Dave anafanya kitu yake na money. Anaweza fanya loyalty test yake na money. Yaani afanye tu bila kutana na hizi madevils. Afanye tu bila kufanya bila kutana na maganga. Kila mara Dave anatoa pesa, kila mara. Kwani huyu Dave ndiye amewekwa kutoa pesa kila mahali? Saa hii sijui tupeleke, sijui tuweke Dave, tuweke Dave kwa maombi. Tuweke Dave kwa maombi, tumsaidie kuomba. Manake hii sasa imekuwa mbaya. Akisaidia mtu hivi, ingine inatoka. Sasa hata nikiuliza swali rahisi sana. Hii pesa inatakikana ya kazi gani? Ilikuwa pesa ya kazi gani? Toka huku pesa, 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 pesa. Yaani hata sijaona hata director J zake hazikuangi hivi. Dave hapo kwa wachana amepata Dave ndio wanatoa. Unaona kama Dave kuna pesa sana ya kuharibu. Sasa nikiuliza hii pesa walikuwa wanataka ya kazi gani? You know that's very simple question that you people should answer me. Unataka hii pesa ya kazi gani? Na Dave amewafanyia nini mbaya? Na Steve, Elvis huyu alichukuliwa kwa sababu gani? Unajua saa zingine kaga chini, yani wale watu wa Mungu sana ndio wale devil wanajaribu sana. Ukiona una majaribu, wewe si mtu wa Mungu. Watu wa Mungu lazima pigwe vita. Ndio maana unapata devil akifanya kitu kizuri, wengine wanaona ni mbaya. Sasa ona yule mzee, Dave amemsaidia hadi akapata bibi yake. Sasa saa hii anaona Dave ni mbaya. Surely, ona mtu kama Tom. Dave alimsaidia vizuri, but mwishowe akaona Dave ni mbaya. Mark the same, Tycoon the same. Almost all Fred ndiye amefanya kazi safi kabisa kwa watu wote. Marcus ile siku amechapa Dave vifagio. Na Dave amemsaidia boss yake, unachapa mavifagio kweli kweli. Saa hii huyo nani amechukuliwa? Na mimi nakwambia hiyo pesa ukipewa huyo jamaa, mimi ukifanya ile design venye mlifanya yule wakati wa Mark, itakuwa sawa. Manake tuseme umepea wao watu pesa, bado watarudi hapa. Alafu muda sikudanganya, unajua huyu mama huyu Pastor Joshua amemuombea, lakini sidhani kama amepona. Bado akili yake haiko sawa.
Sasa mimi mambo imekuwa ngumu, my friends. Let's pray for Elvis mali yako. Lakini najua hiyo pesa akipewa, wakipewa huko, watakuja Champe. Wakitokea Champe watakuja Makas. Sasa ni mbinu gani tunaweza saidia nayo Dave? Ni maombi. Na najua pastor anaweza kuwa busy, anaweza kuenda kwa mlima kuomba vitu kama hizo. Lakini you need to have pastor in this office, your personal pastor. Hata kama unamlipa monthly, just be your personal pastor. Personal. Kama ni Joshua, atakuwa personal. Na kama ni Joshua, kama si Joshua, tafuta kama ni Elvis, akuwe pastor strong, mpeleke kwa kanisa, ongezwe nguvu, apewe nyota ya kuwa pastor strong. Pastor Joshua mpe nyota. Akuwe anakemea shetani, akishika hivi shetani anaanguka. Akikuja hivi shetani anatoka, wachawi wanatoka nje. Mimi naona hiyo Elvis ako sawa, lakini ile uganga ilikuwa juu. Alikuwa na nguvu mbaya sana. Sasa Dave, Elvis akikuja, hakikisheni Pastor Joshua amuongeze nguvu ya kiroho. Akuwe pastor strong. Akiombea mtu, mtu anapona immediately. Akiingia mahali wachawi wako, wachawi wanatoka. Mimi ingekuwa hivyo. Kwa sababu Pastor Joshua anakuwa busy.